Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Msaada wa kijeshi, kifedha na kibinadamu kwa Ukraine kutoka nchi za kaskazini mwa Ulaya umefikia euro bilioni 17 kulingana na taarifa ya pamoja mkutano wa tatu wa kilele wa Nordic Ukrainian huko Stockholm. Nchi za Nordic hadi sasa zimeipatia Ukraine zaidi ya euro bilioni 17 katika msaada wa kijeshi, kifedha na kibinadamu, ilisema taarifa hiyo. Hati hiyo inabainisha kuwa nchi za Nordic zimetia saini mikataba baina ya nchi na Ukraine juu ya dhamana ya usalama. Nchi za Nordic zimeahidi mmoja mmoja na kwa pamoja kuendelea kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine, uwezo wa vita vya baharini na nchi kavu, na kuendelea kuchangia mafunzo, kutoa vifaa, kusaidia ununuzi wa pamoja na kutoa michango ya kifedha na kufanya kazi na Ukraine kuongeza uzalishaji wa sekta ya ulinzi. Wizara ya fedha ya Ukraine ilisema mnamo Mei 30 kwamba msaada wa jumla wa magharibi kwa Kiev tangu Februari 2022 ulikuwa karibu dola bilioni 85.4. Mkutano wa kilele wa Nordic na Ukraine ulifanyika Mei 31. Mkutano huo ulihudhuriwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Rais wa Finland Alexander Stubb na mawaziri wakuu Mette Frederiksen wa Denmark, Yuko Benediktsson wa Iceland na Jonas Støre wa Norway. Vilevile, waziri wa ulinzi wa Indonesia Prabowo Subianto anasema pendekezo la kusuluhisha hali ya Ukraine kwa amani alilotoa mnamo 2023 bado ni muhimu. Mwaka mmoja uliopita, katika mazungumzo ya mwisho ya Shangri-La niliyohudhuria, nilipendekeza kusitishwa kwa mapigano mara moja, kutengana kwa uhasama katika hali ya Ukraine, alisema Subianto, ambaye alishinda uchaguzi wa rais wa Indonesia mwezi Machi na ataapishwa mwezi Oktoba. Tangu wakati huo maelfu ya maisha zaidi yamepotea kwa pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na raia wengi wasio na hatia. Baada ya mwaka mmoja, bado nina hakika kwamba pendekezo langu bado lina mantiki muhimu na la lazima, aliongeza akihutubia Shangri, jukwaa la mahojiano ambalo linaendelea huko Singapore. Vile vile, waziri mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo amemwambia rais wa Marekani Joe Biden wakati wa mazungumzo yao mjini Washington DC kwamba anakataza matumizi ya silaha zake zikiwemo ndege za kivita za F-16 nje ya Ukraine. Shirika la habari la White House limesema kwenye taarifa yake. Kulingana na taarifa hiyo, waziri mkuu amesema Ubelgiji haitaruhusu kutumia zana zake za kijeshi nje ya ardhi ya Ukraine. Iliongeza kuwa mnamo Mei 28 wakati wa ziara ya rais wa Ukraine huko Brussels, Ubelgiji iliahidi kuipatia Ukraine ndege 30 za F-16 ifikapo 2028. Aidha, De Croo alisisitiza kuwa Ubelgiji ni mshirika wa kuaminika wa Marekani na amezitaka Ulaya na Marekani kuendelea kuwa na umoja na kufanya kila wawezalo ili kujilinda na kuisaidia Ukraine. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba wamekubaliana katika mazungumzo yao ya simu siku ya Ijumaa ili kukamilisha mazungumzo ya pande zote kuhusu dhamana ya usalama wa Kiev katika wiki kadhaa zijazo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller anasema kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari. Wawili hao walikubaliana kukamilisha mazungumzo ya pande mbili kuhusu mipango ya muda mrefu ya usalama katika wiki kadhaa zijazo. Aidha, alisema wanadiplomasia hao wawili wakuu waligusia hali katika uwanja wa vita na mkutano ujao wa amani nchini Ukraine, mkutano ambao utaandaliwa na Uswizi. Vile vile, mamlaka za Brazil ziko tayari kusaidia kupatikana kwa amani nchini Ukraine, lakini hili linaweza kuwezekana iwapo tu maslahi ya pande zote mbili kwenye mzozo yatazingatiwa. Celso Amorim, mshauri wa sera za kigeni wa rais wa Brazil, anasema. Hapo awali China na Brazil zilitoa taarifa pamoja zikisema kwamba wanachukulia mazungumzo kuwa ni njia pekee ya kutatua mzozo wa Ukraine. Vile vile, kupanuka kwa muungano wa Atlantic ya Kaskazini hakukusababisha mzozo wa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anasema, sikubaliani kwa heshima na hoja yako kwamba upanuzi wa NATO ulisababisha mgogoro wa Ukraine, alisema akijibu maswali katika kongamano la usalama la Shangri-La nchini Singapore ambalo lilitangazwa kwenye tovuti ya Pentagon. Waziri wa Ukraine wa Marekani alilaumu mamlaka ya Urusi kwa mzozo wa Ukraine. Hapo awali msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kwamba nchi za magharibi zilifanyia Urusi mambo mengi mabaya, ziliiadaa Moscow na hivyo kuilazimisha kuanza operesheni yake maalum ya kijeshi. Alisema kuwa nchi za magharibi ndizo ziliiadaa Urusi baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti na ndizo zilizopanga upanuzi wa NATO. Peskov alisisitiza, huu sio tu upanuzi wa NATO, huu ni upanuzi wa miundombinu ya kijeshi ya NATO kwenye mipaka ya shirikisho la Urusi. Katibu wa uandishi wa habari wa rais wa Urusi aliongeza kuwa kwa kweli nchi za magharibi zimejaribu kuweka shinikizo kwa Urusi bila kujumuisha uwezekano wa ushirikiano sawa. Vilevile ndege za uchukuzi za kijeshi za kikosi cha wanaanga za Urusi zimeleta wanajeshi wa Urusi walioachiliwa kutoka kifungo cha Ukraine siku ya Ijumaa hadi Moscow, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wanajeshi walioachiliwa wamefikishwa Moscow na ndege za usafirishaji za kijeshi za kikosi cha wanaanga wa Urusi kwa matibabu na kupona katika hospitali za Wizara ya Ulinzi ya Urusi, shirika la ulinzi la Urusi limesema kwenye taarifa yao. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti siku ya Ijumaa kwamba Moscow imewarudishia wanajeshi 75 wa Urusi kutoka mateka wa Ukraine kutokana na mazungumzo yaliyosaidiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Huko kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi makubwa kwenye vituo vya nishati vya Ukraine kujibu majaribio ya Kiev kuharibu miundombinu ya nishati ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kundi la mapigano la Russia Kusini limechukua nafasi nzuri zaidi za mbele na kusababisha vikosi vya Ukraine kupoteza watu zaidi ya 660, wizara hiyo imeripoti. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa kwenye ripoti yake kwamba vitengo vya kundi la vita vya kaskazini vya Urusi vilizuia mashambulizi matano ya Ukraine katika siku iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Urusi kwa mara nyingine imefanya mashambulizi makali ndani ya ardhi ya Ukraine usiku wa kuamkia Jumamosi kwa kuvurumisha makombora na kutuma makumi ya droni kwa sehemu kubwa ikilenga miundombinu ya umeme. Vituo vya umeme kwenye mikoa mitano ikiwemo Dnipropetrovsk, Donetsk na Zaporizhia vimeshambuliwa, na hayo yameelezwa na waziri wa nishati wa nchi hiyo German Galushchenko. Kwenye mji mdogo uliopo kwenye mkoa wa Kharkiv, watu 12 wamejeruhiwa baada ya majengo ya makazi kushambuliwa kwa makombora. Kulingana na jeshi la anga la Ukraine, Urusi ilirusha makombora 53 ya masafa pamoja na droni 47. Ukraine imesema imefanikiwa kudungua makombora 34 na droni 46. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, and follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.